Ni zoezi la upimaji afya bure ambalo limefanywa katika vituo viwili vya afya, yaani Karume na Buzuruga, kati ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Udaktari California nchini Marekani na marafiki zao. Chuo cha Afya Tandabui kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa afya limebaini asilimia kubwa ya kina mama wana maambukizo ya saratani ya shingo ya kizazi. Hapa ni katika kituo cha afya Buzuruga ambapo mmoja ya wanafunzi kutoka katika chuo cha udaktari California, Justin Mel, anaelezea zoezi hili jinsi linavyoenda katika vituo hivi, huku akiainisha takwimu za waliojitokeza kupima, lakini pia anaona kuna umuhimu wa kuongeza aina ya magonjwa katika upimaji wao.
Hey, my name is Justine Marr, and I am a first-year medical student at UC Irvine School of Medicine from California in the United States.
Anasema, jina langu naitwa Justin Mal, ni mwanafunzi mwaka wa kwanza katika chuo hiki cha udaktari California kutoka nchini Marekani.
I was one of the people helping to coordinate and facilitate the cervical cancer screen and treat that we've been putting on this week at both Buzuruga Health Center and Sangabuye Health Center.
Ni mmoja kati wanaohusika katika utoaji huduma hii. Tumepima magonjwa tuliyopanga kupima katika vituo vya Buzuruga na Sangabuye.
The week has been going very well.
Zoezi hili limeenda vizuri na siku hizi tunapata kati ya watu 700 na 600, ambapo kati yao kati ya asilimia 10 na 25 wakiwa na saratani.
As of our last day today, we've seen over 700 patients and screened over 700 patients for cervical cancer and precervical cancer.
Hii ina maana wapo wanawake wengi ambao huishi na saratani hii.
Of those, we've had between 10 and 25% of positive screens for the VIA test. This means that that percentage of women have this positive precancer lesion and they are treated on site. So we have treated between 10 and 25% of all people coming to the clinic.
Mbunge wa Ilemela Mama Angelina Mabula ameshukuru kwa msaada wa kujitolea kwa wanafunzi hao kwa vituo hivyo viwili vya afya kwa maana ya Karume na Buzuruga, huku akiahidi kwa mwakani kutanua wigo zaidi na kuwapeleka katika vituo vingine.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wenzetu kutoka chuo cha California University kule Marekani ambao wamekuwa na urafiki wa muda mrefu na chuo chetu cha afya cha Tandabui ambao wameanza mahusiano yao muda mrefu, na katika mahusiano yao wamekuwa wakileta wanafunzi wao, wanakuja wanafanya mazoezi pale, na wanapokuja wanaletwa katika chuo hiki cha Buzuruga. Kwa hiyo kila wakija kutoka kule California, wakija Tandabui wanaletwa hapa wanafanya zoezi hili. Lakini kama manispaa tukaona hii bado haijasaidia sana. Tunataka wakija basi waweze kufanya na zoezi lingine kubwa hasa la kucheki watu magonjwa mbalimbali ili kuweza kuweka uzito wa ule urafiki wao, lakini uwe na mahusiano na huduma kwa jamii. Kwa hiyo walipoombwa na DMO katika mtazamo huo wakawa wamekubali. Kwa hiyo mimi kama mbunge nikasema ni zoezi zuri ambalo tunatakiwa kufanya kila mwaka angalau. Mwaka uliopita walifanya kidogo, mwaka huu wamefanya katika vituo vyetu viwili vya hapa Buzuruga na Karume. Lakini wamekubali kwa mwakani watakuja, tutasambaza katika vituo vyetu vyote. Watakuwa Buzuruga, watakuwa Sangabuye, watakuwa Karume, watakuwa pia na Kirumba. Kwa maana ya idadi itaongezeka.
Pamoja na shughuli hii kufanikiwa, lakini changamoto zipo.
Tatizo kubwa ni kwenye lugha, kwa sababu wengi wa Tanzania hawaongei Kiingereza vizuri. Hapa wapo wanaoongea taratibu kidogo kidogo, lakini hakimfanyi yule daktari kuweza kuelewa. Kwa hiyo sasa changamoto ilikuwepo ni kwamba mtu mgonjwa anajieleza kwa Kiswahili, alafu baadaye anatokea mkalimani anatafsiri kwa yule daktari. Sasa wakati mwingine katika tafsiri inaweza ikaenda vizuri au isiende vizuri, lakini katika hili inaonekana, maana nimejaribu kuongea pia na madaktari, wanasema walikuwa wanapata ile ukalimani mzuri, kwa hiyo waliweza kuelewana vizuri. Kwa hiyo na imani kila mgonjwa alivyozungumza shida yake amepata mkalimani mzuri, au mkalimani aliyekuwepo amefanya kazi yake vizuri kiasi cha daktari kuelewa shida.
Naitwa Mama Matayo au Mama Joshua, ni majina maarufu, natoka wilaya ya Nyamagana. Nimekuja Buzuruga baada ya kuona huduma zinafurahisha, na pia nashukuru kwa sababu nimetibiwa vizuri, nimepimwa vipimo vyote nilivyokuwa naumwa, nimepimwa. Lakini nimeshukuru pia, nimefurahi kumuona mbunge wa Ilemela akiwepo kutembelea wagonjwa. Kwa namna hii inaonyesha jinsi gani anavyojali wananchi wake. Nimefurahishwa sana. Ningewaomba pia viongozi wengine wawe na tabia kama ya Mama Angelina Mabula, kujali wagonjwa, wananchi kama hao wanyonge wanaoweza kumfanya akawa mbunge. Anaonyesha kujali, anafuatilia na kuwaona ni watu muhimu.
Ziara hii ya wanafunzi hawa kutoka katika chuo kikuu cha udaktari California hufanyika kila mwaka, ambapo matarajio yao ni kuongeza aina ya upimaji wa magonjwa zaidi, kama ambavyo mmoja wa wanafunzi hao Justin Mal alivyonukuliwa akisema.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.